Hii karibu tutaimba na sisi huko. Ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tunyenyekeze mbele za Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti.
Tunaendelea na utaratibu wetu ukurasa wa 458. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize neno la faraja la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
Wala hakuna afaye kwa nafsi yake, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Tuombe. Roho Mtakatifu, tunakualika useme na maisha yetu.
Na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunakumbuka wazazi wake, ndugu, jamaa na marafiki wote. Sisi sote uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Tujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako. Umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri.
Wetu. Ni kazi, ni kijana ambaye amewagusa wengi.
Kwa niaba ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatoa pole sana kwa familia ya marehemu, kwa majirani, ndugu na marafiki, pamoja na familia ya TBC na wanatasnia ya habari wote. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana. Mnafahamu kipindi hiki yuko katika majukumu ya kitaifa, lakini nafasi ingeruhusu basi angejumuika nasi leo hapa. Lakini pamoja na kwamba anaendelea na majukumu yake, anawapa pole sana. Tunafahamu machungu tulionayo. Mwenyezi Mungu amemchukua bado akiwa ni kijana. Na tunaomfahamu Elisha, kipindi hiki ndicho ambacho mtakumbuka ameweza kuonyesha kipaji na talanta ambazo Mwenyezi Mungu alimjalia.
Sote tumekuja kwa mapenzi yetu, kwa hiari yetu, kwa sababu tunatambua kazi aliyoifanya kijana.
Mchungaji mkuu wa jimbo, wazazi, familia ya marehemu, viongozi mbalimbali mlioko hapa, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe. Kwa niaba ya watumishi wenzangu wa Shirika la Utangazaji Tanzania, napenda kutoa pole sana kwa familia kutokana na kuondokewa ndugu yetu Elisha Elia. Elisha alikuwa ni mwanafunzi wangu. Kusema kweli, Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli alipokuwa ananipa salamu za rambirambi, Aliyatamka, nikasema niarejee kama alivyoyatamka. Akasema Elisha alikuwa ni mchapakazi asiyechoka, alikuwa ni mzalendo na ambaye kazi zake za kitaaluma alizozifanya zitaendelea kuishi. Hayo maneno aliyasema Mheshimiwa Rais, na ni kweli, wafanyakazi wenzangu ni mashahidi. Elisha alipenda sana kazi yake, hakuwa mvivu, alijua kujiongeza, alikuwa makini. Na watu wengine labda walikuwa wanajiuliza ni kwa nini kazi muhimu kama vile kishindo cha awamu ya 5 anapewa Elisha. Ni kwa nini hata shughuli nyingi za Mheshimiwa Rais, kwa mfano ziara, alikuwa anatumwa yeye? Kuna kitu alikuwa nacho. Ni kwa nini makala nyingi nzuri alizoziangazia hasa maisha ya Watanzania wa kawaida kule vijijini, hilo nalo Mheshimiwa Rais jana kwenye salamu zake aliligusia, kuandika habari za watu. Nimalize kwa kusema jambo moja ambalo naamini litakuwa na umuhimu mkubwa sana katika tasnia yetu ya wanahabari. Elisha aliipenda nchi yetu, aliijenga, aliipamba, aliisema vizuri na aliipigania. Elisha hakuwa mateka wa kasumba ya wakoloni na mabeberu ambao walituosha akili tangu karne kadhaa zilizopita, kutufanya tuamini kuwa sisi hamnazo. Hakukubali kuwa mwandishi wa habari wa kushadidia mambo hasi kuhusu nchi yetu. Alitambua kuwa kubagaza nchi ni kuiga mkumbo wa vyombo vya magharibi vya habari ambavyo vinaendeleza dhambi ya mababu zao ya kutufanyia udhalilishaji wa kimbari ili kuhalalisha unyonyaji wao kwetu. Kwa hiyo Elisha alifanya vipindi vikiwemo Kishindo cha awamu ya 5 na vingine katika jitihada za maksudi za kusaidia TBC kuendeleza dhima yetu ya kuhakikisha kwamba tunaandika mambo chanya kuhusu nchi yetu.
Huko juu sijui mnachoangalia ni kitu gani. Tunatoa heshima za mwisho, mtapata nafasi. Naomba tuishie kwa huyo mama na familia, ili tuwapishe viongozi wetu wa serikali wao wapite nafasi ya kuja kutoa heshima za mwisho. Tafadhali mkuu wa mkoa, mkurugenzi, niombe basi familia ya TBC, Baba Mchungaji Lusekelo upite na utoe heshima. Asante. Baada ya hawa wanapomalizika sasa, mtasikiliza utaratibu mpya tutakaoelekeza viongozi wa kanisa.